Remnant Embassy aka Delta, na niko hapa mahala kutaka kualika wote wa Kenya. Tuko na kesha kubwa zaidi interdenominational ya kuja kuliombea taifa letu. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kutaka kueleza ya kwamba revival already imeshafanyika. Nimekuwa nikienda, nilikuwa Uganda, Mungu alinielekeza na akaniambia the time of revival is now. Uganda nao kule tukakuwa tunaombea wapolisi, tukakuwa tunaombea all government officials, na mtakuwa na ufufuo mkubwa sana kule, miujiza, ishara zikitendeka. Na nikakuwa mpaka nimeenda Ethiopia mahala pale sababu bado ya revival. Tuko hapa kwa kitu moja tu, tumeshikana na watumishi wa Mungu. Na niona hapa niko na mtumishi anaitwa Apostle Dr. Nyaga kutoka kule Tanzania, ako na kanisa kubwa sana pale, na huku kwetu tumeshikana pamoja. Tuko hata na Apostle Prophet Muriri ambaye bado ako pale Tanzania, lakini Dr. Nyaga ni wa huku kwetu Kenya. Sasa tuko mahala hapa kuwaitia mkesha mkubwa mkubwa zaidi. Wewe mahali popote unapotutazama, ni wakati wa ufufuo, miujiza, ishara zinatendeka. Ndio maandiko inatuambia kwa wale wote waaminio, na tutakuwa na waimbaji kutoka Tanzania wote wanakuja. Dr. Muriri Prophet ameshafika. Rose Muhando ako Kenya, ako takuwa kwa hiyo mkutano. Tuko na Neema na Upendo. Upendo ni mwimbaji mkubwa sana. Neema Upendo atakuwa nasi. Tuko na hao waimbaji wote, tuko na Ringtone wetu wa huku Kenya. Tuko na mwingine anaitwa Upendo, nimemsema hapo mbeleni, na tuko na Ringtone wa hapa kwetu Kenya. Tuko na waimbaji wote mashuhuri wale ambaye nyinyi mnajua, na ndio maana tunataka mkuje hii mkesha, na najua mtaenda kubarikiwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tuko mpaka na David Wanda wa huku kwetu Kenya atakuwa hapa. Tuko na Boss MOG, haleluya, atakuwa pamoja nasi. Tuko na DJ Reps atakuwa pale pamoja nasi. Tuko na Jose J atakuwa pale wa ukumbi wa Nairobi Cinema. Kwa hivyo tunataka kualika nyote, mimi nitakuwa. Tuko na mheshimiwa hapa atakuwa. Tuko na Prophet Dr. Nyaga atakuwa kwa huyo mkesha mkubwa zaidi, na tutakuwa tunasherehekea 1 year ya Urejesho TV bado. Tutakuwa mtumishi naye anaenda kupatiwa bazaderio yake. Kwa hivyo tunawalika nyote wa Kenya, mkataka tukuje tuungane pamoja. Ni mengi inayotendeka masaa huu, na suluhisho ni Mungu. Hata kama serikali inajaribu, suluhisho ya yale mambo yote inatendeka ni Mungu ndiye anawezanga kutupatia suluhisho. Nyinyi msijalishwe na yale inatendeka. Ilitendeka wakati watume walikuwa, na bado injili ikaendelea. Hata kama kuna shakahora, nataka kueleza, sisi tuko watumishi wa Mungu ambao wanaomba Mungu na kweli. Na nilisema msituweke sisi pamoja zote na wale ambao wametenda dhambi. Ikikuwa mtu ametenda dhambi, kuna kuanga mwizi akiiba, yeye anaimba peke yake. Huwezi kuwa ati mtu ameiba, tukuja sisi zote hapa tuambiwe sisi zote ni waizi. Kwa hivyo Wakenya nawaomba, wacha tuheshimu watumishi wa Mungu ambao wamemwagiliwa mafuta na Mungu, na tusiwekwe sisi tuhukumiwe zote pamoja. Mtu akikuwa na shida yake ile amekuwa nayo, wacha serikali yenyewe iende yao yenyewe ifanye uchunguzi wao. Sisi vile amefanya si Bishop Elizabeth ambaye amefanya hiyo dhambi. Kwa hivyo nawaomba Wakenya, wacha tusipatie shetani nafasi, kwa sababu shetani anataka kupinga injili. Tusitikie kupatia shetani nafasi. Wacha zote tukutane pale Nairobi Cinema, vijana wa mama, watu wote. Itakuwa ni interdenominational revival mega kesha. Wapi? Uchumi House, Nairobi Cinema. Itakuwa kutoka 6 mpaka 6. Kutakuwa pale tutakutana, na najua ya kwamba Mungu atawabariki na atawaonekania katika jina la Yesu Kristo. Na nyinyi ambao mnakuanga singles, mimi nakuanga na platform inaitangwa Christian Singles Connect Family. Kama wewe huna mtu na kuomba, nitapatiana namba yangu pale muweze, tunakuanga tunaunganisha watu wale, those who are singles, you can actually get connected. We have had like 5 weddings at the same time. If you are single and ready to mingle, tunasemanga Isaiah 34:16 says, no one shall lack a mate. God bless you so much. Tunapokutana mahala pale katika ukumbi wa Nairobi Cinema. Asanteni.
Ya, shalom shalom, naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga Wa Urejesho TV Africa kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania, na niko hapa tayari nimewasili ndani ya jiji la Nairobi, Kenya. Watazamaji wetu wote ambao mnaangalia dunia yote kupitia mitandao ya kijamii, wote mahali popote mlipo, ninawakaribisha katika mkesha wa kuombea taifa la Kenya. Huu ni mkesha wa kihistoria, ni siku moja ya revival ambao ni mkesha ambao wa kufikwa nguvu ya neema. Nitoe wito wangu kwa maaskofu wote, mitume na manabii wote, wainjilisti, walimu na watu wa madhehebu yote, ninawakaribisha Nairobi Cinema. Gari ni moja tu katika kaunti zote 47, gari ni moja tu. Ukiwa Meru unapanda gari moja mpaka Nairobi, ukiwa Mombasa ni gari moja, ukiwa Kisii gari moja, ukiwa Nakuru gari moja, ukiwa Embu gari moja, Machakos gari moja, na wote ni gari moja. Na tutakuwa pale, tuna waimbaji na watumishi kutoka Afrika na East Africa. East Africa ina nchi 7. Mimi ni kiongozi ambao unasimamia Umoja wa Mitume na Manabii East Africa na Afrika. Hivyo pale kuna watumishi wa Mungu kutoka Afrika na East Africa. Kutoka Tanzania tunapokea rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania atakuwepo akiambatana na mtumishi wa Mungu Prophet Elisha Mulile. Kutoka DRC Congo tuna John Mutamba, na pia kutoka hapa Kenya tuna watumishi wa Mungu wengi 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 wengi, akiwepo mtumishi wa Mungu ambaye ameongea sasa hivi, ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana katika taifa hili la Kenya. Tumeungana pamoja ili kuinua mwili wa Kristo. Kumbuka mkesha huu ni kwa makanisa yote, madhehebu yote, hata wakosa dini. Kama unaipenda Kenya unaalikwa. Na mkesha huu pia tutakuwa tuna TV yetu inaitwa Urejesho TV, ambao tunapatikana mataifa 72. Tunapatikana kupitia satellite, tunapatikana kupitia Kenya nzima, 47 county tupo. Ukiangalia Urejesho TV tunatimisha mwaka mmoja. Kwa hivyo usiku huo pia tutakuwa tunatimisha mwaka mmoja wa Urejesho TV. Tutakata keki, tutafurahia, waimbaji wataimba, tutatukuza Mungu, tutaombea Kenya. Washiriki wa kwanza 500 watapewa t-shirt. Washiriki wa kwanza wa mkesha 500 saa 12 jioni, kila mtu atapewa t-shirt bure. Watapewa zawadi. Wachungaji 200 wa kwanza tumewaandalia shati, mashati ya kichungaji 200 kwa watumishi wa Mungu 200 wa kwanza watakaoingia mlangoni saa 12. Kumbuka hakuna kiingilio. Jambo lingine, kwa sababu tunaombea taifa la Kenya, tumenunua bendera za Kenya 5,000. Watu wote wataingia katika ukumbi wa Nairobi Cinema, utapewa bendera, na hiyo bendera itakuwa ni ishara ya amani ndani ya taifa la Kenya. Hiyo bendera utaishika na utaondoka nayo, ni zawadi yako tumekununulia. Utaenda nayo, utaweka nyumbani, na vile itakuwa inapepea nyumbani, amani ya Kenya itaendelea. Tutaombea Kenya na tunaamini ya kwamba Kenya ni nchi ya amani na Kenya ni nchi ambao inamwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mkombozi. Kwa hivyo kama uko pale nyumbani, jameni, imebaki masaa machache sana, wote tunaelekea Nairobi Cinema. Waimbaji wamejiandaa, watumishi wa Mungu tumejiandaa, waandishi wa habari maelfu kwa maelfu. Ninatoa wito Nairobi yote, Kenya yote watakuwa pale, kwa sababu huu ni mkesha wa kuombea taifa la Kenya. Lakini pia kutoka East Africa wahubiri tunawatoa Uganda, tunawatoa Congo, tunawatoa Rwanda, tunawatoa Tanzania, tunawatoa hapa Kenya. Kwa hivyo tuko pale, ni nchi zote tunakutanika mahali pamoja. Njoo tuombe. Viongozi wa serikali karibuni, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Kwa hivyo niwaombe kabisa watumishi wote wa Mungu, maaskofu karibuni sana, ni mkesha wetu sisi wote, na revival ambao inaenda kutokea katika taifa la Kenya ni revival ambayo haijawahi tokea. Niko hapa na mtumishi wa Mungu, niseme ya kwamba mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza ni kupongeze kwa sababu tunapokuwa, mimi ni Mkenya ambao nimekaa Tanzania miaka 17 na nimetembea nchi 36 nikihubiri habari njema, na nimekuwa nikiunganisha mwili wa Kristo. Na nilipokuja Kenya nikakutana na mwanamke wa Yesu, nabii mwanamke Ambaye ana roho ya Mungu ndani yake, na nikaona ya kwamba anafanya kazi nzuri sana. Unasemaje kwa wale wanawake wenye wito ambao usiku wa maajabu watatiwa nguvu ya kutumika? Hebu ongea kidogo, kuna wanawake wenye wito, unawaambiaje hao wanawake wenye wito?
Ningependa kualika watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Mungu na wako na mwito.
Ndio.
Tukuje tuungane pamoja. Wakati nilikuwa naenda Uganda, Mungu aliniambia Acts chapter 2 from verses 1 to 3. Inasema wakati watumishi wa Mungu waliungana pamoja, miujiza ilitendeka. Tunapoungana pamoja, wewe uko kwa hii dini, uko kwa hii. Kwa Mungu hakunanga dini lako. Inakuanga ni kwamba sisi wote ni wa Mungu mmoja. Kwa hivyo tuko tunawaalika nyote tujue wakati wa revival ni saa hii na hakuna risari lingine. Nimetembea, nimeona ishara na miujiza zikitendeka. Huko mgonjwa pale Mungu atakuponya. Huko pale tuna maprofet. Hiyo kuungana kwa maprofet wote na watumishi wa Mungu, hiyo anointing ni kitu inaenda kuripuka Kenya.
Sharabakus.
47 counties tunaenda huko tukifanya crusade pamoja, tukifanya kuombea vijana wetu.
Yes. County kwa county.
Muliona vile shetani alikuwa anataka kutuattack na LGBTQ. Mungu akaniambia pana, sisi ndiye hatujasimama in the gap. Na ndio maana nikaenda mpaka National Assembly na nikaambia hiyo jambo ya LGBTQ inakuja kuondolewa.
Yes.
Kwa hivyo vijana wetu tunataka nyote mkafika mahala pale, na najua ya kwamba hata wewe hujaokoka, njoo, Yesu anakupenda.
Yes. Yes.
Tuweze kushikana pamoja vijana watumishi wa Mungu. Tutakuwa na government people pale katika ile ukumbi wa pale Nairobi Cinema.
Yes.
Kwa hivyo tunawalika nyote, wamama, vijana, watumishi wa Mungu, waheshimiwa wote, tukutane pale Nairobi, na najua itakuwa ni mripuko ya 47 county. Za nguvu za Mungu zitajidhihirisha na zimejidhihirisha tayari. Na waalika nyote mkaja, na najua hiyo mafuta ya watume ikikuwa pale, jambo mpya itakuwa ishatendeka tayari.
Basi Mungu akubariki sana mpendo mtazamaji wetu mahali popote ulipo, na niongee jambo hili ya kwamba utakapoona watu wawili watatu wamekusanyika kwa jina la Bwana, miujiza, ishara na maajabu zitatokea. Yesu Kristo, usiku huu inaitwa the night of wonders, usiku wa revival, itakuwa ni uponyaji wa papo kwa papo. Yesu ataponya watu papo kwa papo. Yesu angali ni mponyaji na anaokoa. Na mwisho kabisa pia siku hiyo nitakuwa natunukiwa kuwa ambassador wa kuwakilisha Kenya duniani. Chuo kikuu kutoka Marekani pia kitakuwa pale kinanitunuku kuwa ambassador wa kuwakilisha Kenya katika mataifa yote ya duniani. Ninatoa wito, ni wapi? Hapa Nairobi Cinema. Lini? Ijumaa hii tarehe 5. Masaa machache tu, anza kujiandaa, toka nyumbani, toka kijijini, toka mjini, toka mahali popote ulipo, uweze kuingia ndani ya jiji la Nairobi.
Okay, asante sana mpendwa mtazamaji mahali popote ulipo, nataka nikukaribishe kwenye mkesha ambao hujawahi tokea tena katika Afrika ya Mashariki. Ni mkesha ambao usio na kifani. Nataka uweze kuelewa kwamba kila wakati hali ya hewa ikitaka kubadilika katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anakuletea sura nyipya na habari mpya, na akileta sura mpya ujue kwamba analeta habari mpya ambayo itabadilisha maisha yako na kupeleka kwa kiwango kingine. Na huu mkesha umeandaliwa kwa nguvu sana sana. Kila mtu anajua mkesha huu unakuja Nairobi Cinema kuanzia saa 12. Ukichelewa unaweza kosa nafasi ya kukaa, sababu watu wanatoka maeneo mbalimbali, wanatoka kila mkoa wa Kenya, kuanzia Mombasa, Kisumu, watu wengine wanatoka hata Uganda wanakuja hapa, na sisi wengine tunatoka Uganda, Tanzania tunakuja hapa. Waimbaji wengi watakuwepo, kwa hiyo you can't afford to miss this. Don't miss this event. Ni event ambayo itakuwa ya baraka sana, na watu wengi watafunguliwa na kupona, matatizo yao yatapata majibu. Kuna vitu ulikuwa unatarajia siku nyingi Mungu atende kwako na hujaona vinapata majibu, lakini for this time don't miss. Mungu atakuwa kwa appointment. Tuko na watumishi wa Mungu ambao unawaona tukiwa nao hapa. Bishop Dr. Peter Nyaga ambaye amekuwa baraka sana katika nchi ya Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa jumla. Tumefanya kazi nyingi pamoja na tunaungana pamoja na watumishi wa Mungu wote Kenya ili tukuletee mkesha huu ambao ni wa kuombea taifa la Kenya. As you know, nchi ya Kenya inahitaji maombi. Inahitaji maombi, hata wewe na familia yako unahitaji maombi. Serikali ya Kenya inahitaji maombi. Bila maombi nchi haiwezi simama. Na tunataka tuambie shetani kwamba Kenya will remain unshakable, sababu Kenya ni nchi ya maombi na Kenya ni nchi ya Kikristo, na lazima bendera ya Yesu iinuliwe Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kaa pamoja nasi, na tunashukuru vyombo vyote vya habari ambavyo viko pamoja nasi kuambatana nasi kwa ajili ya kazi hii kufanyika. Mungu awabariki. Don't miss and be there.
Sawa. So tutahold kidogo, tusogeze mic katikati, tumekaa hapo.